Yes, inakuwaje? Ni Presenter CK the Don hapa siku zote zaidi yangu anasema ni Bonoko. Anakupatia codes za kitaa alafu unaniambia mtaa wako unasemaje. Hapa nakuletea trending issue, nakwambia ni kuna kitu kinakuja kipya. Ya, kuna kitu kinakuja kipya. Nakwambia hapa Pwani Hip Hop amesema hatutapumua, hatutapumzika. Yani ni banga after banga, banga after banga. Yani kila kitu kinachiwa, kinachiwa kila mara. Wamesema hatutapumzika. So kitu ambacho kinaletwa sasa ni cha Mtemi Africa na Mtalibani Halisi wanaleta kitu chingine amazing sana. Baada ya kuachia Street Code, si kuna kitu kinaletwa tena. Na kama hakijaletwa kimeachiliwa tayari kabla sijakosea, ni Mtemi Africa na Mtalibani Halisi. Track song itakuwa inaitwa Red Card.
Mahali nimeingia swili boma lishajaa, nadhani umeshambiwa kwamba mtemi ni balaa. Nipe ishara ya vilima kama unaniona, maheta nina sumu kali ya mwezi pona. Choma kitu choma vela, tembeza kwa masela, mnoko kudadeki utabebwa na machela. Mizuka fuli bela, unyama zero era, wakizima biti tunapiga akapela. Tena nikifika fuli oni fuli wima, ninatetemesha utadhani mimi ni stima. Kama hunijui utanita kwa majina, usiwaze tena hili show kuninyima. Oya nikifika unajua ni kubad, eta umama nikuonyeshe mindo dat. Nikifika ujifanye we ni mbad. Straight straight.
Yani kadi nyekundu. Kadi nyekundu mnaizungumziaje kadi nyekundu? Kadi nyekundu. Kadi nyekundu hupeana sana kwenye michezo ya kandanda, nazungumzia football eh. Ya kadi nyekundu hupewa after umefanya kosa, umepewa ya njano ya kwanza, ya pili, ya tatu hapo referee huamua tu kupuliza kipenga na kupatia kadi nyekundu kuashiria kwamba we toka, haikuhusu. Umeonekana umecheza rafu ama umecheza visivyopendeza kulingana na maelekezo ama na kanuni za soka ama kandanda kwa jumla. So Mtalibani Halisi pia ni msanii ambaye anafanya vizuri na amekuwa sana kipush kazi za wenzake ikiwemo Double A ambaye aliachilia ngoma juzi kati inafanya vizuri sana pale YouTube. Ameweza kuachilia pia na Mtemi Africa Street Code, hiyo ngoma pia inafanya vizuri hapa YouTube. Na hivi juzi kati nimeona location na Mtemi Africa na ngoma ambayo ameweka kama track song itakuwa ikiitwa Red Card, yani alama, si alama ila kadi nyekundu. Wewe unachukuliaje? Unadhani nani atafunika hii verse kwenye hii ngoma kati ya Mtalibani Halisi na Mtemi Africa? Maana baadhi ya ngoma Mtalibani Halisi nimeona amefanya collab lakini amefunika wenzake. Ya, amefunika wenzake. Sitowataja ukasema pengine unataka kiki, unataka kutrend. Hapana. Mimi kimtazamo wangu namuona udogo pia naye collab zake nyingi amefunika. Collab zake nyingi amefunika. Nakwambia ni one man army, hapagawi na magenge, anasema hataki management, anajisimamia mwenyewe, au sio bana? Ni kila mmoja na mtazamo wake, kila mmoja na msimamo wake kama binadamu hapa nchini. Je, hiyo collab ambayo inakuja Mtalibani Halisi na Mtemi Africa inachukuliaje? Unadhani itaua kuliko ile Street Code ama itakuwaje? Maoni yako utanipa, alafu tutazidi kulonga longa na kupatana updates daily. CK the Don siku zote zaidi yangu anasema ni Bonoko. Shaenda.